Dar es Salaam.
Naam, Halmashauri ya Manispaa Tabora imetenga zaidi ya shilingi milioni 580 kwa ajili ya awamu ya pili ya mradi wa ujenzi wa jengo la utawala ambapo hadi kukamilika kwake litatumia zaidi ya shilingi bilioni 1.4. Katika taarifa yake kwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu George Mbijima, mkurugenzi wa halmashauri hiyo Bosco Ndunguru amesema jengo hilo likikamilika litaongeza ari na tija katika utoaji wa huduma kwa wananchi. Nico Mwaibale kutoka Tabora anatuarifu zaidi.
Mwenge wa Uhuru umeingia katika halmashauri ya manispaa ya Tabora ukitokea katika wilaya ya Kaliua.
Mimi Abeli Yeji Usalama, mkuu wa wilaya ya Kaliua, ninakukabidhi Mwenge wa Uhuru 2016.
Ninakiri kupokea Mwenge huu wa Uhuru kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Kaliua. Ee Mungu nisaidie.
Mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Tabora Bosco Ndunguru ameeleza faida za mradi huo.
Moja, kuongeza tija na hali katika utoaji wa huduma kwa wananchi. Mbili, itasaidia uhifadhi na usalama wa nyaraka za serikali. Tatu, itaboresha uwajibikaji kwani morali ya utendaji kazi itaongezeka. Pia itasaidia kumwezesha mwajiri kufuatilia utendaji wa watumishi kwani jengo litaweka miundombinu ya kielektroniki.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu George Mbijima amewataka wasimamizi wa ujenzi wa mradi huo kusimamia kwa uadilifu.
Ujenzi wa jengo hili kubwa inahitaji usimamizi madhubuti, sije katokea tukamwachia tu mkandarasi yeye akafanya anavyotaka, alafu mwisho wa siku jengo linakuwa chini ya kiwango. Watakokuwa wamepata hasara ni wananchi ambao fedha zinazojenga zinatumia kodi zao. Kwa wale wasimamizi lazima wasimamie kikamilifu. Niombe tu zile huduma nyingine ikiwa vyoo na huduma zingine lazima pia ziendelee kuzingatia huduma hizo za watu wenye mahitaji maalum.
Mwenge wa Uhuru unaendelea na mbio zake mkoani Tabora, ambapo katika halmashauri ya manispaa ya Tabora umekimbizwa umbali wa kilomita 80 na kupitia jumla miradi mitano yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 5. Kutoka Tabora ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.